Saadi Mtambule ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi Makalala iliyopo katika halmashauri ya mji wa Mafinga, wakati wazazi hao wakijadili suala la ukatili wa watoto sanjari na chakula shuleni hapo.
Siku hizi tuna watu wenye tabia mbaya kweli, hawamwogopi Mungu, hawamwogopi shetani, na matendo wanayoyafanya shetani ndo anawaogopa watu. Huyu mwenzetu jamani, sasa hapana, hata ushawishi wa kishetani huyu amepitiliza. Kwa sababu tuna watu wanaobaka watoto wa miaka 3, miezi kadhaa, wanabaka, wanalawiti. Kwa hivyo na sisi kama wazazi tuna wajibu kulinda hao watoto. Kila mwananchi wa wilaya hii ya Mufindi ahakikishe tarehe 23 anajitokeza kuhesabiwa. Ni zoezi muhimu kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mafinga Apolinari Seia amewapongeza wazazi hao kwa kuona umuhimu wa kujadili masuala yanayowagusa watoto wao na kueleza mikakati ya serikali katika kuinua elimu.
Serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Madarasa tunaona yanazidi kujengwa kama ile ambalo tupo, kuna mabweni. Tutaendelea hivyo hivyo kuhakikisha watoto wetu wanafanya nini? Wanakuwa na mazingira mazuri ya kufanya nini? Ya kujifunzia.
Naye afisa elimu msingi katika halmashauri ya mji wa Mafinga Doroth Kobelo amesema suala la chakula kwa watoto shuleni ni muhimu kwa afya ya akili, hivyo wazazi waone wana wajibu wa kuwahudumia watoto wao.
Ili watoto hawa waweze kufanya vizuri katika masomo yao, ni vema wakapata chakula ili waweze watakapokuwa darasani waweze kukaa vizuri na kusikiliza vizuri walimu wanachofundisha na hatimaye kufanya vizuri kwenye masomo yao.